Mama, mama yangu, mama.
Yes, hello my True K fraternity. Once again, I greet you, my beautiful and wonderful people. How are you?
Yeah, fine.
We are doing fine, and we thank God for everything that you guys have been doing to us. As the family of True K fraternity, tunasema ngani asanti kwa sababu you always with us everywhere we go. Tuliwaambia mambo ni namna hii. Watu lazima wafanye nini? Watu lazima waokoke ama namna gani? Wale watu wa pombe, wale watu wa uchawi, wale watu wa nini, mashetani zote zimeshindwa kabisa. So saa hizi since Shosh amedunga vizuri, ukiangalia hapo nyuma Shosh ako best, na tuko na bwana Kibe hapo nimeona akismile smile, sijui kama ameacha kusmile. Sasa hivi tuko kwa mamilima huku, kamera bana unaonyesha. Tunaelekea, tumekanyaga safari ya 1 hour. Tunaonyesha huku mbele kidogo huko ndo na sijui kama unaweza ona huko. Safari tumeitandika kutandika. Tuko huku tu tunasema tutafanya nini bwana? Lazima kazi iendelee. Iendelee. So bwana Kibe, umeniambia unataka kuongea na shosho yako kidogo tukienda.
Yes sir. Eh.
Nikakwambia mimi sina shida.
Mm.
Maana unasema sijui nini inakusumbua kwa akili kuhusu hiyo maneno kulingana na vile wamekuja huku mbali. Wewe unajua kitu unaweza uliza nini shosho yako ili tukifika pale nataka tu tusikae sana kwa sababu pia Nairobi nasikia mambo haiko mzuri.
Huku ni mbali. Mm. Eh. Eh. Mm, ni kweli.
So tukifika pale tuone sister yako, tuone your mom's grave, then tuchomoke sasa tuende kwa sister yako.
Mm.
Sawa?
Mm, ni kweli.
Utapiga kona hapo.
Hapa hivi.
Tupite na hiyo njia ingine.
Hii ya right hii hapa. Sawa. Shosho hata amechangamka sasa.
Mm.
Haya, tuendelee basi, endelee na ile shida.
Mm.
Shosh, karibu sana. Yes.
Sasa
Mm. Sasa Shesh, mbona kwani hawa watu walifikiriaje kuleta madhe na huku kwote? Ni hadi ni kama ni kumtupa walimtupa. Unajua hata na nimeanza kushangaa nikashindwa, kwani waliona watupe madhe mbali na shamba zetu ama ni aje?
Unajua anko yenu hiyo shamba ilikuwa huko, ilikuwa imeleta
Mm. Mm.
Shika hii.
shida juu ya
Mm. Acha atumie hii yangu.
Atumie hiyo.
Eh, hata inatutosha tu.
ilikuwa na hiyo mashida mingi juu ya ile maneno alileta huko ya mashetani.
Mm. Eh.
Sasa akaona yeye mwenyewe aende akatafuta kashamba asettle huko.
Ehe. Mm. Mm. Sasa Shosh, na venye nilikuwa nasikia mama ati alikuwa amekuwa kichwa imeharibika, hata saa zingine anakaa bila nguo, anakula hata uchafu. Kwani kulikuwaje?
Unajua hii mambo ilikuwa na ango yako ya mashetani ile inaitangwa na watu majini.
Eh. Mm. Mm.
Unajua hiyo ndio ilikuwa inamfanya akuwe hivyo, sababu unajua kama watu hawajaokoka kabisa ile ya ukweli, wakirushiwa hizo vitu za shetani lazima iwasumbue sana.
Mm. Mm. Eh. Eh, by the eh.
Hata saa zingine mtu hata ajui kama ako na nguo, hata akitoa hatajua kama ametoa nguo, hata akivalisha anaweza hata alikuwa anararua anatupa.
Eh. Mm. Mm. Eh. Eh. Na sasa mbona ulikaa huko peke yako? Hata hakuna venye ungefikiria hata kuenda kama ukae na huko kwa uncle na venye wako na do wako na pesa, si ungeenda hata ukae huko wakuwe wakikushughulikia?
Unajua pesa wako nazo, lakini mi najaribu kukuelezea ni kama ushiki na kuambia pesa haikuwa ile pesa ya kawaida, ni ile pesa hata ukisoma vitabu za Mungu ni ile pesa inakuja na njia yenye si njia ya kawaida.
Eh. Aha. Mm. Eh. Eh.
Yaani zinakuja pesa lakini zimetafutwa na majia ya mauchawi, kwenda kwa waganga, majini.
Za uchawi. Mm. Eh. Eh.
Hiyo pesa ndio inaletanga shida kwa mboma.
Sasa wewe uliamua tu ukaage hapo peke yako.
Mi niliamua tu nikaange hapo peke yangu mpaka siku ile nitaona Mtu kutoka kwa damu yetu, na Mungu akafanya vizuri, ukakuja ukajitokeza.
Mm. Mm. Eh. Mm. Mm.
Mi nilifurahia sana, nikasema ilililili, hey, mtoto wangu, mimi sasa tegemeo langu lote iko kwako.
Eh. Mm. Eh. Mm. Lakini mama alikuwa amejenga huko ama hakukuwa kumejengwa kitu?
Hakuwa kumejengwa kitu, tuliona tu tumpeleke hapo juu shamba alikuwa ameanza kuinunua na alikuwa amelipa lipa tu pesa kidogo.
Eh. Mm. Eh. Eh. So hata ile mingi ni yenye haikulipwa.
Ile mingi ni ile yenye ikulipwa.
Wa. Wa.
Sasa ni lazima tukae chini tutafute vile hiyo pesa tutapata, juu mtu akikufa anakuanga tu anatuona, spiriti zake zinatuona sisi wote.
Ehe. Eh. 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 Na kweli. Na atasikia vibaya akiona mambo yake bado imekwama.
Atasikia tena vibaya akiona mjukuu amepatikana.
Mm. Eh.
Shushu anajua, mamangu anajua mahali alinizika, na sasa hataki kwenda kuonyesha mtoto.
Eh.
Ndio niliamua tutafute ngari juu siwezi tembea mpaka huko.
Eh. Eh. Eh, na unaona Mungu alitubariki nikapata mtu wa kunileta ako hata na kagari kake.
Na Mungu ni mwema.
Eh,
Nilikuambia ukipitia kwa maombi hakuna kitu itawahi kuwa ngumu.
ni kweli.
Hey.
Eh, sasa unajua hiyo kitu imekuwa ikinisumbua kwanza, hadi nikashindwa huko home kuko kuna shamba kubwa. Alafu ati inasemekana mama anakuja, oh sianguke. Alafu anakuja kuzika kutupa mama huku, ona hata huku ni vichaka, huku kwa hizi vichaka yote.
Unajua hiyo kimila yetu si kumtupa, tulikuwa tunataka kumuweka mahali pazuri, mahali penyewe
Eh. Eh. Mm. Huku kwa hizi vichaka zote shoshi. Eh.
sababu kwa hiyo shamba ya ngoo yenu haingekalika, hata hiyo mwili ingekuwa imetolewa ikaenda kuliwa na wanyama au
Mm. Anko agezikua.
si yeye angekuja kuchukua, ni mashetani wake ndio angeikujia. Ndio sababu tuliona afadhali hiyo idea amekuja nayo ya kusema anaweza nunua kashamba.
Mm. Mm. Mm.
Na sio maana sio
Oh, so mama alikuwa ananunua hiyo shamba aondoke huko atafute amani yake.
si ndio alikuwa anatafuta.
Sasa hivyo hapo ndio aliharibika akili. Oh, usianguke. Leta hii.
Unajua mgongo, siwezi kaa bila kujishikilia hiyo mgongo, haiwezi lalia vile unalalia hapo nyuma.
Mm. Mm. Oh, usijali, mtu akusaidia tu, mpango itakuwa.
Unajua uzee unaletanga shida mingi sana. Unajua hii ni wakati wako sasa wa kunilea.
Mm. Ni kweli.
Nitaenda nikuonyeshe tu mahali tulimuweka.
Nitashukuru sana shoshi, lakini huku mlimzika mbali sana. Huku na nikikumbuka shamba iko huko, shamba iliachwa mahali hata ningekuja ni mm.
Unajua hata afadhali akuwe mbali na tujua bado ako hapo ndani.
Mm.
Mifupa yake tujue tu bado iko hapo ndani, kuliko kumuweka na kuja achukuliwe aende akuliwe na fisi.
Eh,
Utapiga kona, piga kona ukifika hapo mbele.
enyewe juu sasa
Eh, sawa sawa.
huku ni mbali. Unaona wewe shoshi unaelewa huku.
Si nilikuja.
Na sasa shoshi, hebu niambie aje nyinyi ama wewe uliamuaje kuhusu anko juu ni kama huyo mtu amekusinya sana.
Sasa unajua ile kitu nilikuwa nasema na nilikuwa nimeamua mimi mwenyewe nimepata mtoto juu nilijua mtoto atajileta.
Mm, mm, eh, eh, mm,
Sasa si umekuja.
eh,
Sasa nataka tutie bidii, tutafute watu watusaidie kulipa hii shamba, tukuje tujenge, tujenge tukae hapa, tulinde hiyo mwili.
mhm, mm, eh, mhm, eh, eh.
Si nimekuambia anatuona, hata saa hii tuko kwa gari anatuona.
Sasa unataka tu nani?
Mamako si anatuona sisi wote.
Oh, eh. Sasa unataka sasa wewe ulikuwa unafikiria tukuja tujenge huku tuachie anko hiyo shamba yote?
Tutamwachia. Usijali.
Na Shosh, nikuulize, huko kwa hiyo shamba kubwa, huko kwa hiyo nyumba yenye ilikuwa huko kwenye tuliingia tukapata kuliamu hakuna mtu, ni makaburi tu. Ah, kwa nini hamwezi jenga hapo?
Hatuwezi jenga hapo juu.
Mm,
Si alikuwa na mtoto na si anko yao aliwafanyia hiyo yote.
mm,
Eh.
Sasa tukienda kujenga huko, Si huyu mtoto atachukuliwa na hiyo ile kitu ilichukua mama yao, hiyo mashetani.
Mm.
Sasa akienda nitabaki na nani?
Ushike.
Sina mtu wa kubaki na yeye. Si mimi nilifurahia, ai kijana wangu. Ai, mimi nilifurahia sana, nilifurahia sana.
Usijali shosh, nimekuja
Ai, aki Mungu akuweke vizuri.
Mungu hawezi kubali uishi peke yako. Amen. Mungu hawezi kubali uishi peke
Unajua sasa niko na mtu wa kunipikia kachakula, niko na mtu wa kuniangalia. Unaona kama hizi nguo ulinunua wewe? Hai, niko smart sana. Hata kiatu.
Nikwambia uko smart shosh.
Unaona hata tai inafanana na koti.
Hata uko na katai hapo.
Hata nikishika hii kamustiki hivi, hai, nafurahia.
Na tunaendelea kuingia kwa kichaka.
Tunaingia lakini usijali, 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 nitakuonyesha mahali tulimuweka.
Na huku kwani huku ni wapi? Mbali hivi. Oh. Bado tutaendelea kushuka na hii barabara.
Kidogo tu, tuko karibu sana. Hata ni kama tumefika. Tumefika, ni hapa, ni hapa.
Si ndio hata naona huko hakuna njia.
Ni hapa.
Ni hapa?
Ni hapa, ni hapa. Ni hapa, hata naona iko pale.
Nini?
Nitakuonyesha kaburi ya mama yako.
Tumefika eh?
Nitakuonyesha, tumefika.
Aya. Ndio siku anaona barabara.
Nitakuonyesha. Si dereva amefunga kioo. Si tunatoka sasa.
Fungua. Kata. Fungua sasa. Bado. Aya. Aya, nasumbua. Aya, fungua. Bado.
Gari za siku hizi zinalia vizuri.
Aya, fungua tena. Aya.
Bye.
Hizi locks zinahitaji zitengenezwe. Imeharibika.
Ni kama ni ile sensa ulikuwa unaniambia inatupa.
Inatupa sensa hiyo.
Utashikia huku?
Tutashukia hapa.
Huku kunakaa vichaka.
Wacha nishikilie pole pole tu mtoto.
Shuka tu pole pole.
Unaona hiyo kiatu vile inakanyanga chini ikiwa smart.
Kiatu iko smart.
Kiatu iko smart sana. Hata nguo ni kama alikuwa amenipima.
Wewe kwa nyanya yake. Yes. So guys, tumewasili kwenyewe huko na at long last.
Sasa tunaenda mpaka huko chini.
We, na huko kuna kama milima bwana.
Tunaenda mpaka wapi?
Mshike tu mkono twende.
Si mbali, tunaenda hapa tu karibu.
Kamera nisongee huko mbele kabisa. Tafanya zooming zako.
Huko kunakaa masindano, kuna kichaka.
Songesha tupitie hapa. Mpitishie hapa hivi kando ndio pazuri.
Unajua sasa hii fimbo ndio miguu yangu.
Yes.
Unajua siwezi tembea kama nyinyi. Twendeni polepole, tutafika tu.
Pole pole tu.
Tukiharakisha mtanipata hapa chini na si mzuri.
Hatuwezi harakisha. Hatuwezi kubali.
Unajua hata nyinyi mkifunga macho hata hapa mnaweza kimbia. Lakini mimi hai, wewe twende polepole.
Yes.
Si nilikwambia ni kwa kichaka tulimuweka tu. Ile tutafanya sasa, mtoto wangu, tutatafuta watu watusaidie, tupate pesa, tuendelee na kujenga tukilipa nyumba polepole.
Yes.
Kwani tunaenda mpaka huko?
Tukijenga nyumba polepole. Si ni kaka tumefika, tuko karibu.
Shosh, kwani
Unajua,
Wacha nifunge hizi vioo za gari nakuja.
Sawa.
unajua sasa
Shosh, kwani walimzika huko chini kwa mto?
nataka kuangalia vizuri vile tulikuwa tumekuja na vile tulikuwa tumesimama.
Unajua hata hii na shosh, kwani kuna mtu anavunjaga kuni kwa hii shamba? Sasa hii hapa ndio shamba ya mama.
Inaonekana hivyo. Inaonekana kuna mtu anakujanga kutoa tufukuni.
Kwani walimzika wapi?
Si ndio nataka niangalie vizuri.
Hata sioni mahali msalaba.
Unajua tuliwekelea mawe kubwa sana ya kuonyeshana mahali tulimuweka. Na unajua tulifikiria tuweke mawe juu mawe haiwezi kuliwa na mchwa. Na hata kukinyesha Mawe itabaki hapo.
Hamkupanda msalaba?
Msalaba si ilienda na nini, ilikuliwa na dudu.
Ilioza.
Ilioza ikakuliwa na dudu.
Mimi natamani sana nione hapo mahali. Niamini juu mimi siamini ati mlizika mama.
Hatuko hapa. Hebu tupande pande ya juu.
Na huku?
Tupande na juu kidogo. Nikiiona nitakwambia juu. Unajua wewe hukuwa.
Mimi si.
Niondolee hizo.
Pita tu.
Niondolee hizo nione vile nitakanyanga.
Na usi ni mtu anavunja kuni huku shoshi?
Na unajua Unajua mkono shika hapo.
mkono.
Hapo nitapanda sasa.
Panda tu pole pole. Unajua hapo ukianguka.
Hau, mawe si ni huyu. Si ni huyu.
Ni hapa.
Si ni hapo. Mtoto wangu. Mtoto wangu ni hapo. Mtoto wangu ni hapo. Nibaki nimekumbuka hii mawe. Nimekumbuka hii mawe. Hii mawe. Oi, pole. Pole mtoto. Mtoto pole. Pole. Pole mtoto. Pole. Pole. Pole mtoto. Pole. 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 Siku ya mwisho. Siku ya mwisho mtoto wangu. Alikuwa na tusherehekea na yeye.
Nikakuacha
Unajua alikuwa ameokoka. Wokovu wake ndio atatufanya tuonane na wewe. Na wewe weke wokovu kwa roho yako. Weke wokovu kwa roho yako, nilikuambianga hivyo wakati ulikuja.
Sasa
Pole, jitie nguvu.
nikakuacha mama.
Jitie nguvu mtoto. Jitie nguvu. Jitie nguvu mtoto. Jitie nguvu.
Mbona nikakuacha mama yangu?
Jitie nguvu.
Mbona
Mtoto. Tujitie nguvu. Tujitie nguvu. Tujitie nguvu. Tujitie nguvu.
Mama yangu.
Jitie nguvu. Unajua Mungu ndiye anapeana na yeye anachukua.
Mama yangu tulienda.
Mtoto wangu. Mungu anapokea na yeye anachukua.
Mama yangu.
Hata
Nikiwa mkubwa kidogo.
unajua hata sisi
Nikiwa mkubwa.
hatukuja. Jitie nguvu.
Mama yangu.
Jitie nguvu. Pole. Pole. Pole, jitie nguvu. Unajua
Usiniambie mlifika mama yangu hapa.
hapo nimekumbuka na hii mawe. Wacha akusaidie kuamka. Kusaidie tu kuamka.
Mama. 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 Mama yangu. Mama. Mami. Mbona mkamzika? Ulifanya hivi juu nilienda. Ulifanya hivi juu nilienda. Kama singeenda ingekuwa hivi.
Unajua hii ni mambo ya
Amekuwa mama yangu.
Hii ni ya Mungu, si ya sisi.
Amekuwa mama yangu. Mama, mbona mkafanya hivi? Mama, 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 mama yangu. Mbona mkafanya hivi?
Unaona, ungekuwa karibu hata hivi tungekuwa tunafagia.
Sijali. Tuamini Mwenyezi Mungu.
Jina la Yesu Kristo.
Yes.
Mbele zako Bwana.
Sasa
Bwana, namleta huyu ndugu, uweze ukamponya Bwana. Bwana, tunakuomba, maana huyu aliyelala hapa Bwana ni mtoto wako, amekosa, amekataa kabisa kuachilia kijana yake, ili kijana yake akuje kumtazama, ili akuje kumkubalia na kutazama mahali ambapo alilalishwa.
Mungu.
Bwana, tunakuomba ukaweze kumlaza mahali pema Bwana, katika hii dunia, huyu kijana na huyu mama ambao wako hapa mbele zako, kawafungulie njia nyingine, kawaonyeshe uzima wa milele, kawafanye wakuwe wakutegemee wewe. Kibe, na kuomba uombe tafadhali. Bwana, ni wewe ambaye unajua mazuri yetu sisi wote, ni wewe kiongozi wetu.
Mama yangu.
Tunakuomba tukinyenyekea Bwana, tunaomba uweze kuponya hii familia, ishie pamoja, waishi pamoja kwa upendo na amani, katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba.
Amen.
Amen. Yes.
Sema amen. Sema amen.
Yes.
Amen. Hey, pole.
Wacha alie ili vitu okay.
Pole.
Wacha alie kwa sababu anahitaji akuwe sawa.
Mama
Kibe, tumetoka safari mrefu sana, ukisema unataka hiyo hivyo.
mwanamke mama yangu.
Asifiwe Mungu wangu, asifiwe, ainuliwe Mungu Baba, ainuliwe. Yes, asifiwe siku zote.
Mbona akafanya hivi
Yes,
mama yangu?
usijali, sawa.
Usijali mtoto. Hii ni ya Mungu.
Wow.
Hata heri wangefanya hivi.
Wow.
Unajua sasa vile umekuja, tutatengeneza, tutatoa hizi vitu yote na tuweke msalaba kubwa. Wachukuu wengine watoto wako ukioa watakuwa wanakuja kuiona. Wanaona mama yako mahali alikaa.
Sasa hii ni mama ni hiyo sasa alikubali wazike mamu ikumtupa huku kote.
Sikumtupa. Unajua tuliona tu tumlete hapa juu ya hii shamba isiende. Kingine ni utu.
Sasa Yoshi, shida gani?
Ningekuwa na uwezo, hata mimi ningesaidia.
Hii ni shida gani?
Wow. Tulia tu, tulia tu, tulia tu, tulia tu.
Sijali, Mungu atatenda.
Mungu atatenda. Tulia tu, tulia tu mtoto wangu, tulia tu. Una ujitie nguvu, jitie nguvu. Unajua kwa hii dunia sisi wote tutawekwa tu kaburini, hakuna njia ingine. Njia ni hii, ndio tumuone Yesu Kristo. Usipopitia hapa huwezi jua. Mungu tu mwenyewe ndiye anajua. Sasa hata wewe umesoma mambo mengi kupitia kwa nguo yako.
Mama yangu ni muuaji, kama alifanya mamangu hivi,
Kama ulikuwa umepoteza njia, kama ulikuwa umepoteza njia, fuata njia ya Yesu Kristo.
Mungu tu aliye mbinguni ndio atamuona, ndio atakuja kutulipia.
Wewe mwenyewe. Unajua huyu amelazwa. Sasa wewe mwenyewe jitafutie njia gani utaenda nayo. Ni jehanamu au ni kwa Yesu Kristo.
Waliofanya hivi mama yangu, Mungu ndio kuja kuwaona, kuja kutulipishia.
Unajua atuombangi maombi ya Mungu akuje kulipishia.
Kama singeenda pengine hawangeua mama yangu.
Unajua Mungu anapeana na wewe mwenyewe ndio anachukuanga.
Walifanya hivi juu niko mbali na mama yangu.
Sio hivyo.
Acha tu nikuwe mkubwa wa muue wakati nimekuja.
Unajua hata mimi nimefurahia vile nimeona ndani ya mtoto wangu bado iko.
Sasa wewe mwenyewe ndio sasa utatengeneza maisha yako na Mungu, usifuate maisha ya ngo yako.
Tunaona bila mama bado maisha itakuwa ngumu.
Haitakuwa ngumu, nitakuwa nakusaidia na mama wengine wanasaidianga yatima. Hata Biblia inasema hivyo.
Lakini unajua hata wakitusaidia mapenzi ya mama ni muhimu.
Mama yako sasa ni Mungu. Ni Mungu mama yako sasa. Na utakutana na yeye ukiingia kwa Yesu Kristo. Lakini sasa ukikosa kuingia kwa Yesu Kristo, ukikaa kama ngo yako, maisha itakuwa ngumu sana humu duniani. Jipange tu, ufuate maneno ya Mungu.
Maneno ya Mungu, lakini walimuua haraka.
Si haraka.
Ndio maana walikuwa huku ndio waende waue mama.
Mungu alikuwa unajua saa zingine pole, lakini shetani alifanya kazi yake, wewe usijali.
Ndio walijaribu kuniua.
Pole, jitie nguvu, jitie nguvu. Kwanza nilifurahia jana vile nilikuona. Ai, nikasema sasa nikikuona naona mtoto wangu. Jitie nguvu tu.
Itabidi tuombe.
Unajua hebu omba omba.
Itabidi tuombe.
Akuja asaidie kwa maombi.
Oi, Mungu wangu, Mungu. Mungu. Mungu Bwana akatufanyia haya, Mungu wangu. Bwana akatutendea haya yote. Bwana akaua mamangu, Mungu.
Pole. Kamgongo kanauma. Kamgongo.
Sasa usijali. Mom, spirit ya mom iko mahali pazuri.